Wanawake wana mchango gani katika sekta ya ujenzi kwa sasa?
Asante sana. Tunashukuru kuwepo hapa katika siku hii ya wanawake na tumepata mwaliko, lakini sisi kama wizara kwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi ambaye tumemuita ni mkandarasi namba 1, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao ametoa kipaumbele kikubwa kabisa kwa wakandarasi wazawa wanawake wakiwa ndani ya wakandarasi wazawa. Kupitia kwa maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameyatoa katika Wizara ya Ujenzi, ni kutoa kipaumbele kwa wanawake kwa kutenga 30% ya bajeti kwamba itumike kwenye miradi ambayo itatekelezwa na wakandarasi wanawake. Na wizara imeendelea kutekeleza agizo hilo, na kila mwaka mpaka mwaka katika bajeti ya mwaka huu 2024/25 wizara imeshatenga kilomita 20 kwa sababu ya kuwakuza wanawake wazawa katika kiwango cha lami. Na hiyo lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba tunawatrain, maana zile ni kama training kwamba kila kandarasi tumegawanya katika kilomita 5-5. Kila mzawa mwanamke, mkandarasi mwanamke ambaye kampuni pia linaongezwa na wanawake watatekeleza kilomita 5-5 chini ya uangalizi na mafunzo kutoka kwa viongozi na mainjinia kutoka serikalini. Kwa hiyo huo ulikuwa ni moja ya kuwa groom ili waweze kuqualify kufanya kazi kubwa na wakafanya kama kampuni moja moja. Sasa hivi tumeweka watafanya kama JV katika wakandarasi wenyewe wanawake, lakini tunategemea baada ya kuhitimu katika kazi hii na watakapopata mafunzo ya uendelezaji, tunategemea kabisa baadaye tunataka tuone makampuni makubwa ya wakandarasi wanawake yakifanya kazi kwa kilomita nyingi zaidi kuanzia kilomita 100 na kuendelea. Lakini hata hivyo pia wizara ikishirikiana na serikali kwa Wizara ya Fedha kwa kupitia PPRA na Wizara ya Ujenzi tumeendelea kulegeza masharti kwa wakandarasi wazawa. Wanawake, ninaposema wazawa ikiwa ni pamoja na wanawake, vile vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinasababisha wakandarasi wanawake wasiweze kuingia kwenye competition ya miradi mikubwa, vyote vimelegezwa na tunaendelea kulegeza pia. Hapo mwanzo katika sheria ya PPRA ilikuwa kampuni za wazawa iliweza kutangaza kwa wazawa peke yake ilikuwa ni miradi kuanzia bilioni 10 kushika chini. Lakini sasa hivi ni bilioni 50 imepanda. Kwa hiyo miradi kuanzia bilioni 50 kushuka chini itatangazwa kwa wazawa peke yao, haitakuwa international. Kwa hiyo ni juhudi ambazo serikali inaendelea katika kukuza makandarasi wazawa ikiwa pamoja pia na wanawake. Lakini hata hivyo pia mbali na makandarasi ambao wako registered, serikali inawakuza wakandarasi wanawake ili waweze kuwa registered. Kwa hiyo tuna program mbalimbali za kuwakuza wakandarasi ambao katika makundi maalum. Tuna kundi la labor base ambao purely ni wanawake katika mikoa yote. Kwa hiyo kila mkoa wa Tanzania kupitia taasisi ya TANROADS ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi inatangaza kazi za labor base kwa sababu ya kukuza wanawake katika vikundi, na wenyewe tunategemea sasa baada ya miaka miwili mitatu waweze kuwa registered na kuwa wakandarasi sasa kwenye makampuni ambayo yamesajiliwa. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi wanawake tuna mradi wa SIPO ambao ni wanafunzi wanawake kama amesikia ambazo nimetaja, karibia wanawake 3,200 wamehitimu na wanaendelea, wengine wamehitimu, wengine wanaendelea, lakini toto yake ni 3,200 katika mafunzo wakimaliza vyuo vikuu. Wanapomaliza vyuo vikuu inabidi wapite kwenye special program ili waweze sasa kuqualify na kuweza kutekeleza majukumu kama wahandisi, na baada ya hapo wanakuwa registered kama professional engineers. Na hii tunategemea kabisa kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi sana tunawapoteza wanapomaliza vyuo vikuu. Ukiwaacha wanawake wamesoma pale vyuo vikuu na hapo katikati kama watakuwa wamekaa pembeni, wanashindwa kujiingiza, wanajiingiza kwenye masuala mengine, wanaachana na kazi za professional ambazo wamesomea. Kwa hiyo ili kuwa maintain tumeanzisha special program na specific kwa wanawake wahitimu katika fani ya uhandisi.